Oh yes, God bless you, God bless you. Leo nitakufundisha jinsi miguu inavyoweza kumfanya mtu awe tajiri maisha yake yote. Watu wengi wanahisi nguvu ya umiliki kwenye ulimwengu wa roho ambayo ikifanyiwa manifestation, udhihirisho, inakuja kutimia kwenye ulimwengu wa mwili ipo kichwani. Hapana. Ili uwe tajiri, uweze kumiliki, lazima miguu yako iwe safi. Ndio maana Yesu aliwahi kuwafanyia watu ibada ya kuoshwa miguu ili wakamiliki. Musa alivyotwaliwa na Mungu, wana wa Israeli waliachwa chini ya Yoshua ama Joshua. Mungu akamwambia Joshua, sehemu yoyote utakayoikanyaga nami nimekupa. Kumbe tafsiri yake, nguvu ya umiliki, nguvu ya kupewa utajiri na Mungu ipo kwenye miguu. Na ukimkiri Mungu, Yoshua mpaka anaambiwa hivyo na Mungu, alikubali yeye na familia yake watamtumikia Bwana. Yoyote aliyekubali yeye na familia yake watamtumikia Bwana ana haki ya kurithi pamoja na Joshua. Mungu alimwambia Joshua, sehemu yoyote utakayoikanyaga, sio macho atakayopaona, sio masikio yatakapoisikia,